Wewe unifinyange, nifinyange, unifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange,
Wakati wa kwenda mbele za Bwana, ukaweze kumwambia Bwana ya kwamba ulikosa ukaanza mradi bila kumuhusisha Bwana.
nifinyange, nifanye
Bwana atakusaidia. Bwana yuko hapa, ananena mbele zenu ya kwamba mkaweze kuhusisha mambo yenu mnayoyafanya katika roho na katika mwili.
unifinyange,
Bwana atawasaidia, atawapigania.
wakuone wewe
Mwite Bwana, mwite Bwana,
unifinyange,
mwite Yesu. Yeye ni mwaminifu, anasikia, anahitaji mkaweze kumkumbusha.
maombi yangu yapite kwako, moyo uliopondeka utadharau.
Oh Yesu, asante. Oh, asante Bwana, asante Mwokozi. Sioni watu wakiomba, sioni watu wakimuita Bwana, sioni watu wakieleza mambo yao.
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu,
Nataka umueleze Bwana ajue mambo ambayo unafanya haujamhusisha, biashara, nyumba, ndoa na mambo mengine unayojua unayafanya, Mungu wako hayumo, Mungu amekuacha.
maombi yangu iliyopondeka kwenye kiu yangu, ni haja yangu.
Asante Bwana. Mwite Bwana, mwambie Bwana ya kwamba Bwana, nilianza bila kujua, sasa nimejua ya kwamba lazima nikuhusishe mambo yangu, lazima nikuhusishe masomo yangu, lazima nikuhusishe kazi ninayotafuta, lazima nikuhusishe elimu yangu ninayoisomea. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Mwambie Bwana, yeye ana uwezo wa kukupandisha, yeye ana uwezo wa kukuteremsha. Hebu mwamini Bwana, mwambie yeye yuko. Bwana asante. Wasikize mfalme, wasikize Baba, wakuhusishe mambo yao, wakuhusishe katika uimbaji wanaoimba, wakuhusishe katika mipango ya uongozi, wakuhusishe katika elimu yao, wakuhusishe katika kazi zao. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, usiwache, wewe ni Mungu. Oh, asante Bwana, asante Yesu. Sifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu
Sifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu
msifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu
sifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu
msifu Bwana, kwa maisha yako msifu Bwana. Haleluya.
sifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu
Yes. Oh Yesu, msifu Bwana, Tumaini lako msifu Bwana. Haleluya.
Sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu
Yesu wangu, utukuzwe wewe milele. Oh, msifu Bwana kwa uzima huo, msifu Bwana. Moyo wangu asante Baba.
sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu
Msifu Bwana kwa afya hiyo, msifu Bwana anakupenda.
sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu
Yesu unaweza wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Msifu Bwana kwa umoja wenu, msifu Bwana. Haleluya.
sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu.
Baba, asante na kutukuza wewe kwa sababu ya utukufu na sifa zako Baba, ndani ya neno hili na kuomba Bwana, sio mimi bali yule Roho wako ambaye umemtuma kunena neno hili hapa Baba, ni kwa wakati wako. Angalia Baba, tumeanza biashara, tumeanza elimu ya ziada, tumeanza kufanya kazi Baba bila kukuhusisha wewe. Wengine tulianza ndoa pasipo kuhusisha Bwana, twakuja mbele yako ya kwamba wewe Baba utusamehe Bwana, ukaweze kutukumbuka ili tukaweze kukukumbuka kila wakati ya kwamba wewe Mungu unaweza na unatenda yako Bwana. E Bwana, asante. Kumbuka watu wako, kuna mambo mengi walianza bila kuhusisha. Leo hii Baba wameongea na wamekubali ya kwamba kila hatua watakuhusisha, kila hatua wataenda watakuita, kila hatua wataona watakuita wewe. Bwana utawasaidia. Asante Mungu wangu, wasamehe dhambi na makosa ambazo huenda walifanya bila kujua, huenda Bwana walianzisha bila kujua, lakini sasa Bwana unawasamehe na unawasamehe dhambi zao, ukiwatakasa, wafanye safi, waimbaji wafanye safi, waombezi ukawafanye safi Baba, kwa sababu ya kazi yako. Mungu ushukuriwe kwa sababu ya neno lako. Nimekuinua wewe Baba mbele ya watu hawa, ya kwamba hautawaacha, hautapungua kwao, maana wamejua kila hatua watakukumbusha wewe. Asante Masihi. Mungu wangu, wewe ni wa ufanisi na umenena kwa neno hili utatufanikisha. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Amen. Kama kuna mtu anataka kuombewa, aje hapa mbele tukaweze kuomba naye. Kuna mtu ana jambo linamsumbua, anataka leo amuhusishe Mungu. Sasa njoo mbele, atakusaidia. Kuna kazi unataka uhusishe Mungu akupe. Kuna tenda unataka kuchukua mahali ya kuuza chakula, ya kuuza matunda na vitu vingine. Muhusishe Mungu uone vile atafanya. Yeye ni mwaminifu. Na kama hakuna, nashukuru. Nashukuru. Yes, hata safari muhusishe Mungu, anaweza. Atakupeleka na atakuregesha vile utataka. Maana Mungu wetu anasema yeye ni mwaminifu. Lile ambalo unahitaji yeye atakupa. Muhusishe uone. Oh, asante Bwana. Baba, nakutukuza na kuinua kwa sababu ya madhabahu haya, ya kwamba Baba, hakuna siku wewe ukasema neno likapita bure. Una sababu ya kuokoa mtu, una sababu ya kumwinua mtu. Maana Bwana umesema katika neno lako ya kwamba una uweza huo wa kuinua na hata kuangusha. Baba, naomba watu hawa ambao wamevunjika mbele ya madhabahu haya ukaweze kuwainua Bwana. Wamerudi kwako kuuliza kibali ya kwamba Bwana ukipenda ukawaruhusu, kuna mambo anataka kuanza, kuna mambo anataka kufanya, wanakuhusisha wewe. Dada huyu anakuhusisha safari yake, Baba ukaonekane mbele yake anapoenda na hata na kurudi akuone wewe. Baba, ufanisi ukaweze kumuokoa, Umwondoe katika majaribu, umwondoe katika vizuizi, maana Mungu utakuwa umempenda yeye ambaye amekuhusisha mwanzo. Nataka nikutukuze kwa sababu ya dada huyu. Kuna mambo Baba moyoni mwake, anajua anataka kukuhusisha wewe, na wewe Mungu unajua, msaidie Bwana, muonekanie. Huenda kuna mambo alianza mapema bila kukwambia wewe. Naomba Bwana umsaidie, naomba Mungu kaweze kumwokoa katika majaribu, katika vizuizi, maana wewe ni Mungu wake. Sasa amekuhusisha Bwana, kuanzia leo tembea na yeye, kuanzia leo Bwana msaidie, maana ameanza na wewe katika kusikia hili neno. Asante Masihi, maana unaweza. Sifa na utukufu ni zako, na uwekea mkono wako Baba, ukaweze kuwatakasa, ukawakubali, ukawatakabali katika mambo yao, nao watakapoyaona walete ushuhuda, maana Baba inapendeza mbele ya madhabahu wakileta ushuhuda huo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini, amen. Asante Bwana Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Programa karibu.